Shikama Murenge we, Murenge urakomeye kandi.
Ndio kwa maana unaona watu wanauana, kwa sababu watu hawapendi kuambia ukweli ya kwamba Munyamulenge aliingia Kongo mbele ya kupata uhuru wa Kongo mwaka 1960.
Menya Iwacu.
Menya ibyabaye iwacu.
Menya ibibera iwacu.
Menya ejo hazaza h'iwacu Murenge. Ni mu kiganiro Menya Iwacu.
Menya Iwacu.
Nongeye kubaha ikaze inshuti bakunzi ba Menyiwacu, kuri mikoro ni Elvis Kivis. Ibiganiro byacu mushobora kubisanga kuri Facebook wanditse Menya Iwacu Ijwi ry'Imuhira, kuri YouTube wanditse Menya Iwacu TV, ndetse no kuri www.menyiwacu.org. Nk'uko dusanzwe tubagezaho ibiganiro bitandukanye, n'ubundi ntitwagiye hirya y'ibiganiro byacu, aho tubaganira ku iyobokamana, politike ndetse n'imyidagaduro. Uno munsi muri studio zacu rero tukaba tugiye kuganira n'umutumirwa wacu, aho tugiye kuganira ku ntambara z'urudaca zikomeje kwibasira igihugu cyacu, ndetse cyane cyane mu misozi miremire. Iwe akaba ahaguruka rero nk'umuhuza wo gukemura amakimbirane hagati y'amoko, ariko tukaba turi buze gukoresha ururimi rw'Igiswahili. Kwa hiyo wacha kwanza tumkaribishe mgeni wetu ili aweze kujitambulisha na kusalimia watu.
Asante sana Radio Menyiwacu kwa kuweza kuzungumza na mimi nikiwa hapa Baraka katika tarafa la Fizi, jimbo la South Kivu, mashariki mwa nchi ya kidemokrasia ya Kongo.
Asante sana, ni karibu kwenye redio yetu Menyiwacu. Na tukiendelea, ningependa kwanza uweze kujitambulisha kwa watu ambao wanatusikiza ili tuweze kujua Bwana Hamisi ni nani haswa na unatoka wapi kwa sasa.
Mimi ninaitwa Desire Amisi Anwema, wengi wananijua kwa jina la Askofu Amirado. Mimi ni kiongozi mkuu ama wanaita katika kimombo representant legal wa Communauté Sainte Famille en Afrique dans le Monde, yaani taifa la jamaa takatifu katika bara la Afrika na dunia nzima. Makao makuu ya taifa hilo la Mungu ni Baraka Center.
Asante sana Bwana Hamisi, tunakukaribisha. Na tukitaka kujua sana sana, Bwana Hamisi, wewe ni Mkongomani lakini wa kabila gani?
Mimi ni katika kabila la Wabembe, mimi Mshimukinji, pia kabila ndogo Mshibilimba, ndani ya jamaa la Wami ya groupement ya Washimukinji ya hapo Baraka.
Asante sana Bwana Hamisi, tunakukaribisha kwenye mada yetu. Na tukianza, ningependa ili uweze kutuambia Bwana Hamisi, tunaonanga vile unaandika na message zako zenye unapenda kutoa ya kwamba wewe ni mpatanishi. Ningependa kwanza uweze kutuanzilia ukirudi nyuma kwenye historia, vile nchi yetu imekumbwa na vita na kwa nini hiyo vita inaendelea kuangamiza nchi na wananchi, haswa sana sana kwenye milima mirefu, Bwana Hamisi.
Kweli ni jambo la sikitiko kabisa kwa kuona mashariki ya Kongo amani haiko kabisa. Mnaposikia habari ya Askofu Amirado, Askofu Amirado ni mpatanishi tangu vita vianze katika Kongo vilivyokuja kwa kasi baada ya mauaji ya kimbari iliyopita pale Rwanda mwaka wa 1994. Tuliweza kumbwa pia na vita hiyo ikaingia Kongo, na hapo mimi nilianza mambo ya kutafutisha amani na ya kutetea haki za binadamu mnamo mwaka 1998 pale pa mji wa Kinshasa. Tukaweza pamoja na wandugu waliokuwa na mawazo moja pamoja na mimi, tukaweza kufanya shirika inaloitwa AMIPE, yaani Association Mondiale des Initiés pour la Paix, ya shirika ya marafiki wanaopenda amani duniani, mimi nikiwa mratibu wa shirika hilo ama anayeitwa coordinateur wa shirika hilo mpaka leo. Tuliweza kupiganisha mambo ya amani kwa wakati ule zaidi.
kwa kutetea raia waliokuwa upande uliokuwa ukishikiliwa na uasi wa AFDL, baadaye wa RCD Goma. Raia waliokuwa eneo zile za Baraka zilizokuwa zinadhibitiwa na hizo jeshi zilizokuwa zinapiganisha serikali walikuwa na matatizo na wale waliokuwa porini wa Majimaji waliokuwa wanasapotiwa na government ya Kinshasa. Na hao wa Majimaji walikuwa wanaungana na vingine vikosi fulani vya nchi za kigeni, hususan nchi ya Burundi. Kwa wakati ule ilikuwa kabisa magumu sana kwa watu kutoka Baraka kwenda Uvira, sababu njia yote ilikuwa inamilikiwa na watu wenye kutoka Baraka kwenda Burundi kupitia njia ya Rumonge, wengine walikuwa wanakamatwa njiani, na tulikuwa tunahusika na kutetea upande wote kwa watu waliokuwa wakifungiwa ngambo na ngambo. Tunatetea watu waliokuwa wakifungiwa na watu wa RCD ama AFDL wakati ule pale Baraka, na tunaenda ngambo za Kananda mahali palipokuwa ngome ya Wamajimaji ikiongozwa na General Dunia, tukitetea watu waliokuwa wanafungwa ya kwamba wao ndio wenye kukaa na waasi hapo Baraka. Alafu tulitumika hiyo kazi ya upatanishi na tuliendelea sana kiasi kwamba tulipata magumu mengi. Tuliweza kuuliwa wandugu, tuliweza kuchomewa manyumba, tuliweza kutafutiwa kwa njia mbalimbali ili tuangamizwe, kwa ajili ya kuambia watu ya kwamba Mbembe ni ndugu na Mnyamulenge ni ndugu, wanastahili kuishi pamoja milele na hakuna yule atakaye watenganisha wala atakayefukuza mmoja na kuachia mwingine.
Asante sana Bwana Amisi. Na tukiendelea, na kwa nini vita inazidi kuendelea katika nchi yetu?
Nitakwambia kwangu mimi ninavyohisi na kuona ni kwamba shida yetu tunayokuwa nayo ni hii inayoandikwa ndani ya maandiko matakatifu ya kwamba tumefunguliwa mlango mkuu wa kufaa sana, lakini kuna maadui wengi. Nchi ya Kongo imebarikiwa na Mungu na udongo wake, na chini ya udongo wake kumekuwa baraka. Udongo wa nchi ya Kongo unazaa na kuzalisha kila chakula. Maji ya nchi ya Kongo ina kila aina za samaki na nyama, pori yake hivyo hivyo, miti ya aina mbalimbali na yeni samani, na udongo wake sasa usiseme ya kwamba ni kabisa sijui paradiso. Na hii nchi inatamaniwa na mainchi kubwa za dunia. Kila nchi kubwa ya dunia inatamani ipate eneo na njia ya kuweza kupata mali iliyo ndani ya nchi ya Kongo, na kwa kupata hiyo mali inapitia njia zote, hususan njia hata za kusapoti vita ama kusapoti viongozi watakaokuwa tayari kwa kuwaibia ama kuwarahisishia waweze kujiporea ama kujizolea hiyo mali ya Kongo watakavyo. Hii kwanza ni sababu ya kwanza ya mashariki mwa Kongo kukosewa amani mpaka leo. Shida ya pili, ya kwanza ni hii ya kama nilivyosema ya kwamba sio mainchi makubwa tu ya dunia, pia baada ya hizo mainchi makuu za dunia zinapitia katika mainchi jirani ya Kongo ili zipate kutumia hizo nchi ziwe kama vile vilalo vya wao kupitia kwa kupora mali ya Kongo. Ya pili ni hiyo uadui ama ideology iliyosababisha mauaji ya kimbari hapo Rwanda mwaka 1994 iliyokuja kupandikizwa ndani ya Wakongomani waliokuwa wakiishi pamoja kwa amani. Waliingizwa akili ideology ya mauaji ama ya chuki kwa kabila fulani. Upande mmoja, Wahutu waliokuja kutoka Rwanda waliingiza ideology ndani ya Wakongomani ya kwamba Watusi ni maadui sana, angalia, angalia, angalia kwa yale yaliyopita Rwanda.
Majeshi yaliyotoka Rwanda kuja kuwasaka Wahutu walioingia Kongo, nayo yalikuja na hiyo hiyo ideology ya kuonyesha ya kwamba hawa ni wauaji waliotoka kumaliza watu huko Rwanda, wamekuja huku kwenu. Sasa na nyinyi wote ni wauaji kama wao, kwa sababu mmewapokea, kwa sababu mmewafanana. Sasa jambo hilo limeingia ndani ya damu, limeingia ndani ya mifupa ya watu, hata likafanya mizizi yake sasa katika milima ya Uvira na Fizi.
Asante Bwana Amisi. Tukiendelea, kuna watu wengi wanaosema ya kwamba Wanyamulenge sio Wakongomani na wanasema ya kwamba ni wageni. Bwana Amisi, kwako Wanyamulenge wamefika Kongo lini na kwako unawachukulia kama Wakongomani? Tueleze je.
Ndio kwa maana unaona watu wanauana, kwa sababu watu hawapendi kuambia ukweli ya kwamba Munyamulenge aliingia Kongo mbele ya kupata uhuru wa Kongo mwaka 1960. Mbele mimi sijazaliwa, kwa sababu nilizaliwa tariki 3 mwezi wa 6 mwaka 1969 pale pa mji wa Goma. Wanyamulenge walikuwa wamekwisha kuingia, kwa sababu tulikuwa tukiimba hata katika wimbo hii ya watoto wanapopiga ngoma, tunasema, tunaimba, tunasema Watusi wanayala mwetaje ya Katindo, Watusi wanayala. Yaani Mtusi alikuwa yupo Kongo mbele ya independence. Na wakati tulipopata uhuru, katiba ya Kongo imekubali wote waliokuja na kuingia ndani ya nchi mbele ya uhuru ni wakongomani halisi. Sasa watu hawataki kuambia wengine wenzio uhaki ule, ndio kwa maana watu wanadhani ya kwamba inabidi kuwafukuza ndio sisi tutapata amani. Wanasahau ya kwamba nchi ya Kongo ina waporaji wakubwa walio huko Ulaya wanaotamani mali na rasilimali ya Kongo na wanachochea hiyo chuki. Kwa kifupi ni hiyo, ndugu mtangazaji, maoni yangu kulingana na hiyo.
Nini inatakikana kwa kumaliza vita hii ya ukabila, Bwana Amisi?
Na kwa kuendelea, nini tutakayofanya na nini inahitajika kufanya ili tumalize hii vita ya kijinga na ya kishenzi inayotatiza watoto wa Sud Kivu ama wa Kivu ya Kusini? Ni moja tu, ni kuunganisha hizo makabila zote zinazozozana, kuunganisha pia zaidi majeshi ya makabila hiyo inayozozana. Hizi mamilisian za ukabila ziwe mamilisian za taifa ama za watu wote, za umma. Wabembe waungane na Wanyamulenge pamoja na Wafulero na wa Masanza pamoja na Wabuyu pamoja pia na hawa wengine Wanyindu, na wafanye jeshi moja, na wakitoka porini watoke pamoja wakiwa fungo moja. Hapo serikali itaweza kukamata na heshima maslahi yao au hizo desiderata zenye watatoa kwa serikali, ili sisi tupate barabara, tupate umeme, tupate moto, tupate ma airport, tupate mabandari ya mameli yenye kufaa ili ya maendeleo ya raia wa kwetu. Asante na Mungu akubariki.
Asante sana. Niwakumbusha kwamba tukingali kwenye Menyiwacu Ijwi Ry'imuhira, na nimewakumbusha kwamba vipindi zetu waweza kuzipata unapoandika Menya Iwacu Ijwi Ry'imuhira kwenye Facebook, Menyiwacu TV kwenye YouTube, hata na pia ukiandika www.menyiwacu.org. Na mimi ni Elvis Kivis. Bwana Amisi, tunapoendelea kwenye kipindi chetu, na kwa nini hiyo vita inaendelea wakati kuna serikali? Na serikali wakati ni mzazi ambaye anafaa kusimama katikati na kutafuta amani ya wananchi.
Kwanza vita yenyewe inapiganiwa ni vita yenyewe imekuwa na watu waliokuwa maraia ama waliotoka katika jeshi la taifa, wanafanya vikundi vya watu wenye silaha, na imekuwa sasa vita ya watu wenye silaha, sio vita tena kama hivyo vya kusema watu walikuja na miti na mapanga sijui hiyo tunaita arme blanche. Ni vita vinavyopiganiwa Na watu wenye kuwa na silaha ya moto, donc tunaita arme à feu. Na kukisha kuwa watu wenye kufanya vita na silaha ya moto, ilibidi jeshi sasa liweze kusimama na kuzuia, kuachanisha ama kabisa kuneutralize ama kuzima hivi vikundi vyote vinavyokuwa na silaha ili serikali itawale watu wote na sheria zisimame kwa watu wote. Lakini ajabu ni kwamba nitasema ya kwamba serikali imeshindwa.
Bwana Amisi, unasema ya kwamba serikali imeshindwa. Imeshindwa kivipi?
Imeshindwa kwa sababu gani? Kitu cha kwanza mnapaswa kujua ni kwamba watu wenye kuleta pendekezo kwa serikali katika mambo yote yanayohusu uraia wa chini ni wale tunaita wanabunge. Wanabunge wa jimbo na wanabunge wa taifa. Watu wanaoweza kuleta mapendekezo ni wami wa asili. Watu wanaoweza kuleta mapendekezo ni wale viongozi wa siasa ama les administratifs, kama vile viongozi wa mtaa, viongozi wa kata kama vile tunavyowaita wa administrateur ama wa commissaire de zone, wa chef de quartier, wa chef coutumier. Sasa system iliyokuwa wale wami wa hizo eneo zaidi ya tarafa la Fizi ni wami wenye walipokonywa madaraka yao tangu zamani, yaani hakuna mwami tena huko. Wami wote wameuzwa na serikali, wanakuwa ni watumishi wa serikali. Hawawezi kuwa na uwezo wa kufanya kitu zaidi ama kilicho juu ya serikali, kwa sababu madaraka yao ina mipaka, iko tres limite kulingana na wami wa zingine eneo. Wao wangeweza kusaidia watu kabisa kwa kuweza kuwafikisha kuleta mapendekezo zenye zinaweza kukubaliwa na watu wote na wakazitumikie. Sasa ajabu ni kwamba wale mabunge pia waliochaguliwa hizi eneo za kwetu, na kulingana namna vile uchaguzi ilifanyika, ninaweza kusema ya kwamba ni mabunge wenye kama vile hawafai kwa kazi yao, kwa sababu wengi wao walichaguliwa katika misingi hiyo tu ya kikabila kuliko kuchaguliwa kwa ajili ya umaarufu wao na kwa ajili ya kitu kinachoweza kutoka ndani mwao kwa njia ya amani. Yaani watu waliwachagua watu waliowapatia ahadi ya kwamba wakiwachagua wao watawasaidia kuwafuruta hiyo kabila la Wanyarwanda walio milimani ili waende kwao Rwanda. Ni hii ndio iliyokuwa promise kubwa ama iliyokuwa slogan, yaani neno kubwa ya kutupia raia, kutupia watu ili wawafurahie na waweze kuwachagua. Sasa majority ya watu wenye walipandikizwa hiyo ideology ama hizo ideology za chuki ya kikabila waliweza mara moja kuwachagua kwa kiasi kikubwa wale wanabunge wenye kuwa na msimamo mkali ya ukabila dhidi ya hawa wa Rwandophone, yaani Wakongomani wanaozungumza lugha ya Kinyarwanda. Na sasa hakuna namna kuweze kutokea mapendekezo maalum itakayoweza kusitisha kabisa kupitia serikali na kusimamisha hizo vita vya kikabila, kwa sababu ni watu wa kikabila ndio wenye wanasimamia makundi ama hizi jamii za Uvira na Fizi kwenye bunge la jimbo na bunge la taifa. Hapo ndio tatizo iliyopo,
Bwana Amisi, na baada ya uchunguzi wako unaona ya kwamba tatizo kubwa liko wapi na sababu ni gani?
kwa sababu wengi wa hawa maafisa wa kijeshi wazaliwa wa huko ama maafisa ama maauthority, viongozi kwa ngazi za juu kama mawaziri na mabunge, kama pia wakuu wa mashirika mbalimbali wa eneo hizo, wengi wao wana msimamo ya ukabila, na hapo ndiyo tatizo inashindikana sasa kuleta mapendekezo mwafaka za kusisitiza vita hiyo iweze kuisha. Sasa hapo serikali inashindwa iende upande gani, na inaacha watu wauawe kwa macho yao hivi, mifugo iporewe, na hata watu wenye silaha wasiokuwa na nia nzuri na wasiojulikana kwa serikali huwa wanapita maeneo zao wakiwa wanaenda kushambulia wengine au wakiwa wameiba vitu vya raia, na wanajeshi wanawaangalia kwa macho na wanajipitia. Hapo ndio tatizo yenye kuwa huku kwetu, ya kwamba kabisa inabidi watu kuifanyia kazi.
Asante sana Bwana Amisi kwa historia vile unavyojaribu kutueleza vile vita ilivyoingia kwenye nchi yetu ya Congo, haswa sana sana vita ya ukabila. Na je, Bwana Amisi, tukikaribia kukamilisha kipindi yetu, message yako na ujumbe wako kwa nchi ya Congo na pia kwa wananchi wote wa Kongomani, haswa sana sana province yetu ya Sud Kivu ni gani?
Ujumbe wangu wa mwisho ninasema ya kwamba mkuki kwa nguruwe mtamu, kwa binadamu mchungu. Ndugu zangu wa Kongomani, ndugu zangu wa jimbo la South Kivu, ndugu zangu wa tarafa la Uvira, Fizi, Mwenga, hata Maniema pia, ninarudilia kusema mkuki kwa nguruwe mtamu, kwa binadamu ni mchungu. Yale yanayopitika na kuonekana kwetu kwa siku ya leo, vita na mauaji ya ukatili iliyo na msingi wa kikabila inapaswa kukoma, inapaswa kukoma na isitishwe kabisa, kwa sababu wanasema katika lugha ya Lingala, mbongo ekobenga mbongo. Wafransa wanasema le sang appelle le sang, damu inaita damu ingine. Leo unaweza kuua mtu kwa sababu ya ukabila wake, kesho na yeye anakuua kwa ajili ya kabila yako. Vita ni kama vile mchezo ya mpira wa kandanda. Leo unaweza kufunga mwenzako goli 2, kesho mtacheza mchezo wa kandanda anakufunga goli 7. Hakuna mtu anaweza akajipige kifua ya kwamba yeye ni mwenye nguvu na yeye ana uwezo wa kuweza kumalizia kabisa na kuwatenga na kuwaondoa kabila lingine liliopo hapa kwenye dunia hii ili aishi yeye mwenyewe. Umbalimbali wa lugha na umbalimbali ya kabila kwetu katika South Kivu na katika Kivu yote nzima ni kwetu faida. Kama vile Marekani wanasema ya kwamba you are American, you are the world, yaani wewe ni Muamerika, wewe ndiye dunia. Wanasema hivyo kwa sababu Amerika inakubali watu wa kabila zote za ulimwengu wanaoingia katika nchi ile na kupokelewa. Baada ya miaka kidogo kama 5 wanapewa uraia na wanakuwa wa Marekani, hata wanapata kutumika kazi za serikali katika ngazi za juu kama za urais. Namna mlivyomuona Obama, yeye ni mtu wa Kenya, Nairobi, lakini amekwenda kutawala Amerika kwa sababu ya akili yake, kwa sababu ya kazi yake na kwa sababu ya utu wake alikubaliwa, lakini hawakuangalia ukoo wake. Ndio kwa maana na mimi nitawaomba ya kwamba achaneni na vita vya ukabila, tuungane mkono mkononi, tujenge nchi yetu. Sisi hatukosewe kitu, tunaweza kulisha Afrika nzima, tunaweza kupatia Afrika nzima ama nchi za nje umeme, Tunaweza kupatia nchi zingine zenye ukame maji. Kitu gani kinatukosa Wakongomani ili tuanze kuuana kati yetu kama wanyama? Hii ndio ilikuwa neno langu la mwisho, na nikaambia serikali ya kwamba haitafaidika kitu kwa kuendelea kwa vita hii. Na kweli vita hivi vya South Kivu vya ukabila na vya Kivu vyote ya ukabila, kwa sababu hata Nord Kivu nako ni hivyo hivyo, ukabila ndio wanatia mbele. Itafikia kipindi serikali itashindwa, na itafikia kipindi Kongo itageuka jungle na hakuna yule atakayeiongoza. Asante.
Asante sana Bwana Amisi kwa ujumbe wako na ushauri wako. Natumai ya kwamba waliokuwa wakitusikiza wameweza kusikia na kuelewa. Tunakamilisha tunapotoa pole kwenye nchi yetu ya Congo na wananchi wote wa Kongomani wanaopitia kwenye vita hizo. Na mimi nilikuwa nikiwa kwenye mic ni Elvis Kivisi. Niwakumbusha kwamba tulikuwa kwenye Menyiwacu Ijwi ry'Imuhira, na vipindi zetu waweza kuzipata kwenye www.menyiwacu.org, Facebook unapoandika Menya Iwacu Ijwi ry'Imuhira, YouTube unapoandika Menyiwacu TV.
Impinduka n'amateka meza biri muri wowe, biri muri wewe, komera.